Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma as-salatu was-salam ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Makamu niliyopewa ni makamu makubwa mbele ya mashekhe zangu hapa wamekaa chini, lakini wakati mwingine hata Nabiullahi Suleiman ilitokea siku moja Hudhud akaongea mbele ya Suleiman. Kwa hiyo yawezekana mwalimu anataka kusikilize mwanafunzi, vipi nilivyokufundisha umeiva. Sallu ala nabi. Kwa hiyo mniwie radhi mashekhe, na pengine labda ugeni wa kuja nawe ndio ikawa nafasi sababu ya kupata nafasi, pia mniwie radhi katika hilo. Ndugu zangu wote waombolezaji Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, swala hili ambalo tumelifanya hivi punde ni jambo kubwa sana. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu katika sisi atapitia katika jambo hilo, awe alivyo, lazima apitie katika jambo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika sura ya 3 Al-Imran aya 185, na tumesikia aya hii imesomwa pale. Allah tabaraka wa taala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Wanazuoni wanasema kwa nini Allah tabaraka wa taala ametumia kalima ya dha'iqa, kuonja? Hii inaonyesha ni moja katika safari za kuelekea akhera, ambapo akhera kuna mapito magumu zaidi kuliko mapito ya kutolewa roho. Sallu ala nabi. Sasa 3:185 Al-Imran, Allah tabaraka wa taala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa au itaonja kifo. Sasa haihitaji uwe na degree. Je, una nafsi? Ndiyo, basi utaingia katika kapu hilo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapoongea huwa pengine huongea positive na huongea negative, au huongea kisha akaleta habari mbele yake akasema wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Nuni iliyotumika hapa ni nuni taukidi. Wale wasomi wa lugha ya Kiarabu wanafahamu kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno haya wa innama, nuni yenye shadda, na si vingine, hivi ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa kwa msisitizo, tuwaffauna ujurakum yawmal qiyama, mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Hebu tusimame kwanza. Tuwaffauna ujurakum yawmal qiyama, mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu na wale ambao hawajabahatika, mnaifahamu hii siku. Kuna watu ambao akili zao sio nzuri, anafahamu tu akishakufa kiyama chake ndo tayari. Haya ni mafuhumu khata, ni ufahamu wa makosa. Allah tabaraka wa taala siku hii ameihusisha na kifo, kwamba hii siku ipo. Na Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani nzima, sikiliza vizuri, yenye sura 114, yenye juzuu 30, yenye aya 6636, Allah tabaraka wa taala amelizungumzia swala la kiyama mara nyingi ili mimi na wewe tupate tadabbur, mazingatio. Na ukisoma Qur'ani vizuri utagundua Allah tabaraka wa taala ameita majina mengi. Wasamaha al-haqa, Allah tabaraka wa taala akaita al-haqa, haithu qala subhanahu wa ta'ala al-haqatu mal-haqa. Wasamaha al-qari'a, Allah tabaraka wa taala ameita al-qari'a, wama adraka mal-qari'a. Wasamaha zilzala, Allah kiyama amekiita zilzala, haithu qala subhanahu wa ta'ala idha zulzilatil ardu zilzalaha. Wasamaha tamatul kubra, amekiita hivyo. Wasamaha yaumuddin, Allah amekiita yaumuddin, wama adraka ma yaumuddin, yauma la tamliku nafsun li nafsihi shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Allah amekipa majina mengi, akaona hatujatosheka, hatujaiva. Kisha sura ya 75 akaita suratul Qiyama, haithu qala subhanahu wa ta'ala la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idama bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridu al-insanu liyafjura amama yas'alu ayyana yawmul qiyama fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. صلوا على النبي. Mwenyezi Mungu kuona akili zetu bado zinasahau, akaona sura ya 75 katika Qur'ani yenye sura 114 aipe jina la Suratul Qiyama, akasema la uqsimu biyaumil qiyama, na apa mimi Mungu kwa kuiapia siku ya Kiyama. Natambua ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri Tabari, katika aya zote zilizokuja na viapo, anasema Mwenyezi Mungu ni adhim, haapii isipokuwa anaapia kitu adhim. Sallu ala nabi. Mungu hawezi kuapa ovyo ovyo tu kama vile mimi na wewe tunavyoapa. Na Mungu ndo pekee mwenye ruhusa ya kuapia kiumbe chake. Wewe huwezi kusema na hapa kwa jua, hii shirki tayari. Sawa sawa. Lakini Allah tabaraka wa taala anaapa katika moja ya masiku, anasema la uqsimu biyaumil qiyama, na apa kwa kuiapia siku ya kiyama. Wala uqsimu bin nafsi lawama, na naiapia nafsi yenye kujilaumu. Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, anadhani mwanadamu haitakusanywa mifupa yake, kwamba ameshakufa akazikwa akaoza, basi ndo mambo yamepita. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Allah tabaraka wa taala anasema bali tuna uwezo wa kusawazisha finger sign, fingerprint. Kama ya kwangu na ya Talibi ilikuwa haifanani hapa duniani, ya kwangu na ya Malik ilikuwa haifanani hapa duniani. Ukifa, ukazikwa, ukaoza, ukafufuliwa, hivyo hivyo yangu na hawa mabwana itakuwa zifanani. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama, lakini mwanadamu anataka kukanusha tu yaliyoko mbele yake, anataka kupinga ukweli. Yasalu ayyana yaumul qiyama, kwa sababu ana fedha anauliza lini itakuwa kiyama. Kwa sababu ana watoto wengi, yasalu ayyana yaumul qiyama. Kwa sababu ni maarufu, yasalu ayyana yaumul qiyama. Kwa sababu mheshimiwa, yasalu ayyana yaumul qiyama. Allah anatoa majibu, sikiliza majibu haya. Fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawmaidhin ayna al-mafar. La ilaha illa Allah.
Muhammad Rasulullah.
Fa idha bariqa albasar, pindi jicho litakapopata mshtuko, wa khasafa alqamar, na mwezi ukapatwa, wa jumia ash-shamsu wal-qamar, na mwezi na jua vyote vikapatwa. Sasa mwanadamu akiona hali hiyo, yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar, mwanadamu siku hiyo atasema wapi pa kukimbilia. Ibn Kathir anasema kupatwa sana kwa jua na kupatwa sana kwa mwezi ni moja katika alamati saa, moja katika dalili za kiyama.
Umri wangu huu mdogo nisiofika miaka 50 nishaona zaidi ya mara 10. Wewe mzee Massawe umeona mara ngapi? Tunaelewana ndugu zangu? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakurudisha kule kwenye 3185. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kwa hakika mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Allahumma ij'alna minhum ya rabb.
Amin.
Yoyote atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi, faqad faz, tayari huyu amefuzu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Hayakuwa haya maisha tuliokuwa nayo hapa isipokuwa ni starehe za muda mchache zenye kupita. Uislamu, kifo kinahitaji maandalizi. Kifo kinahitaji kujiandaa. Tumemweka sasa hivi dada yetu pale. Wasomaji wamesema alana yatika almalakani alkarimani almuakkalani. Hivi sasa atakujia malaika wawili wamewakilishwa kwako, watukufu, usiogope, usiwe na shaka. Fa innahuma khalqun min khalqi llahi ta'ala, hakika ya wao ni viumbe katika viumbe wa nani? Allah tabaraka wa taala. Watakuuliza man rabbuka, nani Mungu wako? Wa man nabiyuka, wa ma din. Tumeisikia 30 pale, sio? Hivi nikuulizeni jambo moja jamani. Wewe mfanya biashara afu kasikia mlangoni kwako amekuja TRA, utashtuka ushtuki? Jamani, TRA anakuja na wewe ni mfanya biashara, unashtuka ushtuki?
Shtuka.
Sasa pale sio pahali pa mchezo, panahitaji maandalizi. Sio usubiri shekhe kwamba wewe ushakufa aje pale akupe ghushi ya majibu kwamba bana akija akikuuliza Mungu wako nani, mwambie sagodi. La, lazima utende. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, mtalipwa. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Uislamu, muda unakwenda sana, nilitaka nitoe aya kama 4 hivi. Hebu tuhamie kwenye 53:39 Qur'an. Suratu Najm, sura ya 53 aya 39. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii, wa an laysa lil-insani illa ma sa'a, hana mwanadamu isipokuwa kile alichokichuma. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na kile alichokichuma atakuja onyeshwa. Imam Shafi anasema aya hii anaiunganisha na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu anavyokufa mambo yake yote yanakatika isipokuwa mambo mangapi? Matatu: sadaqatun jariya, ilmu yuntafau bi, au waladun salih yad'u la. Haya mambo matatu. Je, mwanadamu unavyoondoka umeyaacha haya? Umejiandaaje ndugu zangu Waislamu? Tumejiandaa vipi kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukienda katika sura ya 56 aya ya 12, sura Yasin tumesoma pale sasa hivi. Aya ya 12 Mungu anasemaje? Inna nahnu nuhyil mauta.
نكتب قدموا آثاره كل شيء أحصيناه.
Hivi tunasoma tunaelewa? Hakika sisi tutawafufua wafu. Wanaktubu, tutakuwa tayari tumeshaandika maesh ma qaddamu, yale yote waliotanguliza, thumma wa atharahum. Angalia tafsiri Tabari, tafsiri Ibn Kathir, wa atharahum, neno hili maana yake nini? Wa atharahum ay ma taraka, yale uliyoyaacha. Sasa unakufa umeacha gesti, kila anaingia pale. Unakufa umeacha baa, kila anaingia pale. Unakufa nyumbani kwako umekuwa cha ovyo, kila wakigombana. Afala yatadabbaruna alquran, hivi watu waizingatie Quran? Waislamu, aya ya mwisho nimalize, 67 Quran Al-Mulk, hii ondoka nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Ufalme ni wake yeye Mwenyezi Mungu ambaye juu ya kila jambo ni nini? Ni muweza. Na wanazuoni wa tafsiri wanasema ukiona aya chukua hii. Mungu ameanza kwa kujisifu au amemaliza kwa kujisifu, fahamu jambo analolizungumzia ni jambo kubwa linahitaji super power. Chukua hii bure. Mfano, Mungu anasema subhana alladhi katika surati Isra, asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Swala la kumtoa mtume kutoka Maka kwenda Palestine kwa usiku mmoja na kurudi, hivi ni jambo la kawaida? Kwa usafiri wa farasi, kwa usafiri wa kawaida. Waarabu walikuwa wakienda miezi mitatu kwenda miezi mitatu kurudi, sawa si sawa? Lakini Mungu ameanza kujisifu, subhana, ametakasika. Ukiona aya Mungu anaanza kujisifu, fahamu jambo linalofuata ni jambo kubwa. Lipi lililofuata hapa? Alladhi asra bi'abdihi, amempeleka mja wake mara moja na akamrudisha katika sehemu ya usiku. Sasa katika 67 Mungu anasema tabarakalladhi biyadihi almulk, ametukuka yule ambaye ufalme uko mikononi kwake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni mjuzi, ni muweza wa kila kitu. Jambo gani gumu? Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye ameumba umauti na uhai ili awapeni mitihani, ajue nani katika nyinyi ana matendo mazuri na nani katika nyinyi ana matendo mabaya. Falsafa ya kuumbwa umauti na uhai ni nini? Ni mtihani shekhe. Yaani ni mtihani, umepewa huu uhai uliokuwa nao ni mtihani. Umauti ni mtihani, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Mungu ajue. Ndugu zangu, niishie hapa, muda hautoshi na watu wengine wanakaa mbali, lakini tungechambua kwa nini Mungu ameanza umauti na uhai. Kwa nini hakuanza uhai akaja umauti? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Shukran ala akhi Ustadh Abdullah kwa mawaidha mafupi mazuri yenye kueleweka na yenye natija nzuri. Inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishia ilmu na akubariki pia na sisi sote inshallah. Allah atulipe kila la khairi.